Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahil Karimil Mannan المتفضل علينا بأنواع العطايا والإحسان، والصلاة والسلام على سيد الثقلان سيد ولد عدنان سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أخيار العجم والعربان. معشر الحاضرين، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waislamu watukufu tuliokusanyika katika viwanja vitukufu hivi, viwanja ambavyo vina rehema kubwa kwa tukio kubwa nalo ni kumwadhimisha kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waislamu, awali ya yote tumshukuruni sana Mwenyezi Mungu kwa kutuneemesha neema mbalimbali. Moja ya neema za kushukuru sana kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kutujalia afya njema. Afya ni neema kubwa sana, na leo wengi tumeweza kufika hapa katika hadhara tukufu kama hii, ni kwamba afya zetu ni njema. Mwanachuoni mmoja alipoieleza afya alisema, asihatu tajun ala ruusi al-asiha la yaraha illa al-marda, afya ni taji la utukufu lililomo vichwani mwa wenye afya, lakini hawana macho ya kuliona hili taji isipokuwa wagonjwa peke yao. Wenyewe wenye afya huwa hatuoni kwamba afya ni neema kiasi gani, ila tukitaka kujua hilo tutembee basi walau tufike mahospitali makubwa, tuwaulize wale wagonjwa waliokaa kule muda mrefu, mnazizungumziaje hizi afya? Maelezo yao wanaweza katunga vitabu. Kwa hiyo tumshukuru sana Mungu kwa neema ya afya, na neema kubwa katika neema za Mungu ni neema ya Uislamu. Yoyote anayetamka la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah kwa nafsi ya hadithi hatodumu motoni. Ikitokezea kateleza, basi atapata msamaha unaotoka kwa kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waislamu watukufu tuliokusanyika katika hadhara tukufu kama hii, hadhara ambazo wako baadhi wenye maono ya kwamba si sahihi haya tunayoyafanya. Kuna haja sana kuelezana mara kwa mara tunapopata fursa, ili kutiana moyo zaidi, kutiana nguvu, kwamba mtu anapotoka nyumbani kuja kwenye hadhara kama hii asije akasikia propaganda za wale wasemao si sahihi haya mambo. Kuna haja basi kuelezana walau kwa uchache. Watukufu wa Islam, liko kundi maarufu tunawaita Wahabi, Alwahabiyun, Wahabi ambao ni firqatun mansubatun ila Muhammad ibn Abdul Wahhab, ni kundi ambalo linanasibishwa kwa Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab, mtu wa kabila la Banu Tamim aliyetokea katika mji wa Najdi. Tumetaja haya kwa ufupi kumtaja Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab kwa kuwa ndiye aliyeasisi kundi la hawa wanaotusumbua hivi leo kwamba haya tuyafanyayo si sahihi, hayafai na tutakwenda motoni. Mungu atusitiri na fahamu mbaya kama hizo. Waislamu watukufu, kuhusu Wahabi, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alishatabiri ujio wa mawahabi. Hao mawahabi tuwaonao hawa watu ambao alhamdulillah ndevu zao nyingi na kanzu fupi, wanaona maulidi ni kitu haramu, ni kitu hakifai, ujio wao duniani ushatabiriwa na kipenzi wetu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bwana Mtume anasema katika hadithi inayopatikana Bukhari na Muslim, lakini kwa urahisi nenda katika kitabu cha Al-Imamu Dahalani. Al-Imamu Dahalani Ana kitabu maarufu kinaitwa Fitnatul Wahabiyya, kinaeleza masala hayo, na vitabu vingine vingi vinaeleza habari hizo. Hata Al-Fajr Sadiq pia inaeleza masala hayo. Utaikuta hadithi hiyo mahali peupe. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, yakhruju nasun min qibali al-mashriq, watatokea watu upande wa mashariki. Wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hayo, ilikuwa yuko Madina, anaishiria mashariki ya Madina. Anasema yakhruju nasun min qibali al-mashriq, watatokea watu upande huu wa mashariki. Ndugu zangu watukufu, mashariki ya Madina ni Najdi, magharibi ya Madina ni Tihami. Mtume anaiishiria Najdi, mji ambao ndiko alikozaa Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhabi, asema yakhruju nasun min qibali al-mashriq, watatokea watu upande huu wa mashariki. Yaqrauna al-Quran, wataisoma Qurani, la yujawizu taraqiyahum, haitopituka mitulinga yao, haitovuka Qurani kwenye makoromeo yao. Ni wale wasomao Qurani tu, lakini yale maana ya Qurani na kule kuitumia Qurani kuifanyia kazi itakavyo halitokuwamo kamwe hilo kwao, lakini itakuwa wakisoma tu. Mawahabi ni watu wanaosoma Qurani, lakini kwa masikitiko hawana fahamu ya Qurani, hawaielewi Qurani, hawaitumii Qurani itakiwavyo. Mtume asema la yujawizu taraqiyahum, haitopituka Qurani mitulinga yao, yatabaki kuwa maneno tu mdomoni. Kisha Mtume anaendelea, yakhrujuna min ad-din, wa fi riwaya yamruquna min ad-din, watatoka katika dini, kama yamruqu sahamu min ar-ramiya, kama vile ule upinde unapotoka katika mshale. La yauduna fihi, hawatorudi katika dini, wakitoka wametoka. Hata yauda sahamu ila fuqi, mpaka upinde urudi katika ule uzi wa uta pale ulipoachiliwa. Anamaliza maneno yake Mtume kwa kusema simahu mutahalik, alama yao ni kunyolewa upara. Tumezoea habari za mawahabi ni watu wa kunyoana upara mara kwa mara kwa madai kwamba ni sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Basi hao ndio mawahabi. Mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallam amewatabiri ujio wao, na ni Bukhari na Muslim, hapana dhaifu. Dhaifu leo mtu akisikia At-Tirmidhi, Ibn Majah, Al-Baihaqi, hao ndio wanaambua wana dhaifu hao, lakini Bukhari na Muslim hawana dhaifu kamwe. Waislamu watukufu, leo sisi tunakusanyika katika jambo adhimu kama hili, jambo ambalo mara kwa mara huwa tukiuliza uharamu wake ni upi? Ni Qur'ani tuisomayo? Ni kasaidi tunazoimba? Ni mawaidha tunayopeana mara kwa mara? Basi ukitafiti kwa kina utaona kinachokataliwa ni huu mkusanyiko. Huu mkusanyiko huu ndio shida ya mawahabi. Asema huu mkusanyiko ndio bid'a. Qur'ani sahihi, kumsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam sahihi, sadaka ni sahihi, mawaidha sahihi, lakini kukusanya yote kuyafanya kwa pamoja ndio haramu, haifai. Yaani kama kusema ile pilau mixer inafaa, kitunguu kinafaa, nyama inafaa, mchele unafaa, lakini ukikusanya pamoja ukipika pilau tayari matatizo haifai. Mtihani mkubwa sana. Mwenyezi Mungu mtukufu anasema ndani ya Qur'ani katika sura Yunus, qul bifadlillah wa birahmatihi fabidhalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un. Allah mtukufu anasema qul, Sema wewe Mtume uambie umma wako, bifadlillahi wa birahmatihi, kwa fadhila ya Mungu na rehema yake. Qul bifadlillahi wa birahmatihi, waambie kwa fadhila ya Mungu na rehema yake. Fabidhalika falyafrahu, kwa hayo na wafurahi. Huwa khairun, hilo ni bora mno, mimma yajmaun, kuliko wanayoyakusanya. Aya hii ndugu zangu, ukiitizama kisomi vizuri, kwanza ina taqdimu aljarri wal majruri. Qul bifadlillahi, kuna taqdimu aljarri wal majruri ambayo ni ifadatul hasri. Thumma udkhilat fa'u sababiyya falyafrahu, kwa fa'u sababiyya, wa lam lil amri ala alfili, na lamu ya amri kwa fili. Filu ni filu gani? Yafrahu. Na filu yafrahu ni katika afaalu lazim, la yataadda illa biwasita. Wasita ni harfu jarri. Wasita iko wapi? Wasita maujudun huna ni harfu jarri mutaqaddim, ni ile be kama wasemavyo ila hamzi wa tadhifi addi ma lazim wa harfu jarri in thulathiyan wusim wa ghayruhu addi bima taakhara wa in hadhaftaha falazima yura. Bila hamzi wa tadhif, kwa hamza ya tadhif addi ma lazim, ifanye mutaaddi fi lazim. Yafrahu fi lazim, lakini inataadia kwa sababu ya be ambayo ni harfu jari iliyotangulia kule nyuma. Kwa hiyo ukitizama hii aya nzima utaiona imekuja kwa mfumo kudima ma hadduhu taakhir wa ukhira ma hadduhu taqdimi litakhasisi. Ndugu zangu, aya hii mafuulu bihi kafichwa. Ukitizama aya nyingi zina faili na mafuuli wako wazi mara nyingi sana, lakini ni moja ya aya ambazo mafuulu bihi kafichwa. Mungu aliposema kul bifadlillahi, sema Mtume kwa fadhila ya Mungu. Fadhila za Mungu ni nyingi, unaweza kujiuliza fadhila ya Mungu iliyolengwa ni nini? Wa birahmatihi, na rehma yake. Rehma za Mungu ni nyingi pia, ni nini? Mbona haikuwekwa wazi? Ndio kafichwa hivyo mafuulu bihi. Maana tufurahie kwa fadhila ya Mungu na rehma. Ni nini fadhila iliyolengwa? Rehma iliyokusudiwa ni nini? Ulamaa wanasema fadhila ya Mungu ni Uislamu na Qur'ani. Rehma yake, wanatoa aya nyingine isemayo wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, hatukukutuma wewe mtume isipokuwa uwe ni rehma kwa ulimwengu mzima. Kwa hivyo kumbe rehma yenyewe tuambiwayo tuifurahikie ni nani? Ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alafu kule kufutwa mafuulu bihi, watu wa balagha wanasema hadhful maamuli yuudhinu bil umumi, kufutwa maamuli ambaye ni mafuulu bihi, akifutwa kwa maana hakubainishwa au kuondoshwa, yuudhinu bil umumi, huruhusiwa kuenea kinachoelezwa. Kwa utaona kwamba kumbe falyafurahu, basi na wafurahi, wafurahi vyovyote vile, ghaira almaasi, maasi tu ndio hayatakiwi. Ndio leo tumekusanyika tunamfurahikia nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, nifunge kuwatajia hadithi ambayo Mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallam ameturuhusu wazi wazi kuanzisha mambo mazuri ya kheri kama haya ambayo wameanzisha wanachuoni wetu. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema wazi katika hadithi ipatikanayo Sahihu Muslimi, kadhalika kwenye kitabu Riyadhu Salihin unaipata. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man sanna fil islami sunnatan hasana, mwenye kuanzisha katika Uislamu mwenendo mzuri, Falahu ajruha, anayo malipo ya huo mwenendo wake. Wa ajru man amila biha, na malipo ya atakayeufanya mwenendo huo, min baadihi, baada yake, min ghairi an yankuswa min ujurihim shay'un, pasi na kupunguzwa katika malipo yao chochote kile. Mwanzishaji analipwa kwa ukamilifu, kadhalika anayefuatia pia analipwa pasi na upungufu. Hadithi hii ndiyo ruhusa yetu ya kufanya mambo mazuri, mojawapo ni ihtifalati kama hizi bimaulidi nabii sallallahu alaihi wasallam. Na pia tumeungwa mkono na Sheikhul Islam, shekhe mkubwa kabisa ambao wenzetu wakimtumia sana, Ahmad ibn Abdul Halim ibn Taymiyyah, katika kitabu chake Iqtidau Siratil Mustaqim anasema maneno saraha kabisa, fata'dhimul maulidi, kuadhimisha mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, watikhadhuhu mausima, na kuyafanya kwa msimu, wakati kwa wakati, mfunguo sita mpaka mfunguo sita. Kad yafaluhu ba'dhu nnasi, hakika wanafanya hilo baadhi ya watu. Wayakunu lahu fihi ajrun adhim, na wanakuwa wao kwa maulidi hiyo na malipo makubwa kabisa. Lihusni qasdihi, kwa uzuri wa makusudio yao. Wote tukusanyikao kuadhimisha mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hatuna makusudio mabaya kamwe. Makusudio yetu ni mazuri, ni mapenzi yetu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa taadhimihi li rasulillah, na kumwadhimisha kwao Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hivyo Waislamu watukufu, hadhara hizi zimeanzishwa na wasomi wakubwa, wanazuoni waliosoma ala zote, fani zote, wakaelewa vizuri walioyasoma, na waliokuwa kwenye zama bora, zama ambazo zina ucha Mungu, hazijaathiriwa. Zama zetu nazo leo ni zama zilizoathiriwa, maasi ni mengi yanaharibu ulimwengu. Waislamu watukufu, tusomeni maulidi, tufanyeni kheri mbalimbali, tena kwa gogi, kwa sababu ni vitu vina asili, vina dalili. Mwenyezi Mungu atupe yakini, Mwenyezi Mungu atupe juhudi ya kusoma tuweze kuyatetea haya mambo. Wa ilahuna akifu wal afwa minkum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.